Karibu. Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo amesema hana nia ya kuwazuia wanahabari kutekeleza wajibu wao. Hii ni baada ya taarifa kuchipuka kuwa waandishi wa habari haswa Mohamed Ali na John Allan Namu walitakiwa kufika mbele ya polisi kwa taarifa yao kuhusu shambulizi lililotokea katika eneo la kibiashara la Westgate. Kimaiyo amesema kuwa nia yake ilikuwa tu kuwahimiza wanahabari kupeperusha taarifa zinazozingatia sheria na zisizozua hofu. Naarifiwa kuwa taarifa hiyo itakuja baadaye, lakini kwanza, sio siri kuwa hali ya usalama imedorora humu nchini kufuatia mauaji ya viongozi wa dini na hata mashambulizi ya hapa na pale. Hii imepelekea Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo kupendekeza kurahisisha umiliki wa bunduki. Je, ni hali itakayopelekea wananchi kuwa na usalama au ndio kuzidi kwa visa vya uhalifu humu nchini? Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Wiki chache zilizopita, viongozi kadhaa wa kidini kutoka jamii ya Waislamu na Wakristo wameripotiwa kuuawa katika njia za kutatanisha, mauaji ambayo yamezua hofu miongoni mwa Wakenya kuhusu usalama wao, huku baadhi wakitaka wapewe nafasi ya kumiliki silaha ili kuimarisha usalama wao. Ni mjadala ambao umezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, haswa kutokana na matamshi haya ya inspekta mkuu kudokeza kuwa huenda Wakenya wakaruhusiwa kumiliki silaha kwa mujibu wa sheria.
We are in the concluding phase of a process to determine a strong policy position for community policing with a view of making determinations on whether harming more civilians or police reservists would be a valuable strategy to help in combating crime.
Swala ibuka ni iwapo kuwapa Wakenya fursa ya kumiliki silaha ndio suluhu katika utovu wa usalama nchini au ndio itakuwa mwanzo wa visa vya uhalifu kukithiri humu nchini.
Ama mtu yoyote ambaye anaweza linda nchi hii, kama anapatiwa hakuna shida.
There are some people who are going to use those guns for their own good, maybe their own benefit. They want to destroy other people, which is not good.
Kwa mujibu wa wachanganuzi, hatua hii ni kama msumeno wenye ncha mbili na huenda ukakata mbele na nyuma, kwani tayari viwango vya uhalifu vimeonekana kukithiri humu nchini kutokana na kuwepo kwa baadhi ya silaha hizo mikononi mwa raia.
Tusikimbilie kuwapa watu silaha, watu ambao nao hawajafunzwa kujicontrol. Manake kitu ambacho unakuta askari anapewa silaha, anapewa risasi nyingi, ni kwa sababu amepitishwa training, amefundishwa kujicontrol.
Itakumbukwa kuwa mwaka 2004 kamishna wa polisi Hussein Ali aliwafurusha polisi wa akiba baada ya tuhuma za kuhusika katika visa vya uhalifu. Si hayo tu, kumekuwa na visa vya polisi kutoa bunduki zao zishiriki katika vitendo vya uhalifu. Pengine wakati umefika kwa Wakenya kuliangalia upya suala hili la umiliki wa silaha. Inakisiwa kuwa watu 5,000 wanamiliki bunduki humu nchini, kando na wale wasio na leseni ya kumiliki bunduki hizo. Jaribio la idara ya polisi la kutaka kurahisisha idhini inayotolewa kwa raia kumiliki bunduki humu nchini limepokelewa tofauti, huku baadhi wakijiuliza kuwa huenda ikawa idara hii ya polisi inakiri kuwa imelemezwa na kazi. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Tukisalia katika masuala ya usalama na uhalifu, mshukiwa mmoja wa uhalifu amepigwa risasi na kuuawa papo hapo, huku wenzake wawili wakijeruhiwa baada ya kumwibia jamaa mmoja shilingi 60,000 katika eneo la Mlolongo. Na katika kaunti ya Isiolo, watu watatu wameaga dunia na wengine 15 kupata majeraha baada ya lori walimokuwa wakisafiria kubingiria kwenye daraja katika barabara ya Isiolo kuelekea Garbatula. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Mary Kilobi.
Mshukiwa mmoja wa uhalifu ameuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi na wengine wawili kujeruhiwa baada ya washukiwa hao kutekeleza wizi wa kimabavu katika eneo la Mlolongo hapa jijini Nairobi. OCPD wa Athi River Beatrice Kiraguri alisema kuwa washukiwa hao walimuibia Emmanuel Mutambuki shilingi 60,000 alipotoka katika benki moja huko Embakasi, wakijidai kuwa maafisa wa polisi na kumtaka aandamane nao hadi kwa kituo cha polisi kufuatia madai ya uhalifu dhidi yake.
Na hao wakora wakamuita wakiwa wamebeba walkie-talkie hizi za polisi, wakasema wao ni police officer area ya baba victim ako wanted kwa police station, na kwa hivyo akatii akaingia kwa hiyo gari akabeba all the officers na huyo victim ako wanted ya Bamburi ni cement factory.
Akawa abandoned kwa kichaka, akanyang'anywa pesa zake 60,200 na wakaweza kumdump hapo. But bahati mzuri officers wangu walikuwa patrol hiyo area, na immediately victim akaona hao askari, akasimamisha wao, akaonyesha wao ile gari imemnyang'anya pesa.
Na katika kaunti ya Isiolo, watu watatu wamefariki na wengine 15 kujeruhiwa vibaya baada ya lori kubingiria kwenye daraja la Matoatoa kwenye barabara kuu ya Isiolo Garbatula usiku wa kuamkia leo. Akithibitisha ajali hiyo, kamishna wa wilaya Isiolo David Kipkemei alisema kuwa dereva alishindwa kulidhibiti gari hilo baada ya kupata hitilafu. Mary Kilobi, KTN Leo.
Tukirejelea taarifa ya hapo awali, Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo amesema hana nia ya kuwazuia wanahabari kutekeleza wajibu wao. Hii ni baada ya taarifa kuchipuka kuwa waandishi wa habari walitakiwa kufika mbele ya polisi kwa taarifa yao kuhusu shambulizi lililotokea katika eneo la kibiashara la Westgate. Kimaiyo amesema kuwa nia yake ilikuwa tu kuwahimiza wanahabari kupeperusha taarifa zinazozingatia sheria na zisizozua hofu.
Kupitia taarifa yake, Inspekta Mkuu wa Polisi David Kimaiyo ametaja kuwa uvumi mtupu kwamba alikusudia kuwatia nguvuni wanahabari wawili wa KTN na afisa mkuu wa shirika la Standard Group Sam Shollei. Kimaiyo ametoa taarifa hii kuambatana na waraka alioutuma kwa KTN akiwataka wanahabari Mohamed Ali, John Allan Namu na afisa mkuu wa Standard Group Sam Shollei kujisalimisha kwa makao makuu ya CID. Amesema kwamba waraka huo ulitafsiriwa visivyo na kwamba yeye na idara nzima furaha yao ni kuona vyombo vya habari vikiwa na uhuru wa kupeperusha taarifa zao. Kupitia barua zilizo mikononi mwetu, barua kutoka idara ya polisi zilisema kwamba sababu yao kuu kumtaka Shollei na wanahabari wa KTN kufika mbele yao ilikuwa kwa kigezo cha kusambaza taarifa kinyume cha sheria, taarifa ambazo kwa mujibu wao zilikuwa za kupotosha. Je, Kimaiyo alijua kuhusu kutumwa kwa waraka huu? Na je, DCIO wa Kilimani George Ojuka alikusudia nini alipotuma barua hii?
Based on what we have seen, especially this week that we saw in the media houses, but championed by the KTN on Jicho Pevu, freedom of expression, freedom of media, under Article 34 is very clear that there is a limit that you need not to propagate propaganda war. You need not to incite Kenyans.
Katika mantiki hii, Kimaiyo amesema wamekuwa wakifuatilia kwa umakinifu wanahabari na hasa taarifa wanazopeperusha hewani, akitaja baadhi ya taarifa hizo kama zinazoashiria kutojali wala kuzingatia maadili ya taifa. Ni hapa ambapo amegusia pakubwa makala ya upekuzi ya Jicho Pevu, akidai makala hayo yamewasikitisha pakubwa, akidai kupitia makala haya mwanahabari husika alipeperusha taarifa bila kujali kiwango cha usiri wake wala kuzingatia kwamba baadhi ya taarifa zilizopeperushwa hazikufaa kuangaziwa. Japo Kimaiyo amesisitizia ile nia yake ya kutaka kushirikiana na wanahabari na kuwapa uhuru wao, hadi sasa haijabainika wazi ni nini ambacho kilikuwa na usiri mkubwa na ambacho hakikufaa kuangaziwa kwenye Jicho Pevu na makala ya The Inside Story, na iwapo wanahabari sasa watapimiwa kiwango cha habari wanazopeperusha. Kufikia sasa msimamo wa serikali kuhusu swala hili hauko bayana, kwani kwanza DCIO alituma barua kuwataka wanahabari wa KTN na Shollei kufika mbele yake, kisha Kimaiyo akatoa taarifa ya onyo kwa wanahabari wahusika, kisha rais akatoka wazi kumtetea Kimaiyo na idara nzima ya usalama, na sasa Kimaiyo amekanusha yote. Zubeida Koome, KTN Leo.
Kwingineko, mwanamke mwenye umri wa miaka 22 anazuiliwa na maafisa wa polisi katika eneo la Mathira huko Nyeri kwa tuhuma za kujaribu kumpora mumewe pesa kwa njia ya udanganyifu. Mwanamume anayedaiwa kushirikiana na mwanamke huyo kutimiza njama hiyo pia anazuiliwa na polisi. Inadaiwa kwamba mwanamke huyo alishirikiana na mwanamume huyo kumdanganya mumewe kuwa alikuwa ametekwa nyara na kwamba watekaji nyara wake walihitaji shilingi 500,000 ili kumwachilia. Mumewe aliwatumia shilingi 10,000 na kuahidi kutuma pesa zaidi. Hata hivyo, simu zao ndio ziliwaingiza mtegoni, kwani maafisa wa polisi walichunguza jina la aliyepokea pesa hizo.
Mimi nilikuwa nimemwachia pesa ya kuja hapa town na kulipa deposit ya hiyo nguo.
Na kila kitu.
We were able to catch up with this lady with her boyfriend in Thogoto yesterday evening. And as we speak right now, they are in custody, pending to appear in court for various offenses, including extortion and misuse of communication gadget and others.
Uongo mbaya. Hivi karibuni bidhaa zote zinazoingia na kuagizwa nchini Kenya kwa ajili ya matumizi ya nyumbani au kwa biashara zitalipishwa ushuru utakaofanya bei ya bidhaa hizo kuongezeka maradufu kwa mnunuzi wa kawaida. Hii inafuatia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi kutia saini sheria ya fedha mwaka wa 2013 itakayoongeza kiwango cha ushuru kwa asilimia 1.5 ya thamani ya bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi.
Iwapo ulidhani ushuru unaotozwa ni wa kiwango cha juu, basi tafakari tena, kwani sasa itakubidi kuingia mfukoni hata zaidi. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini sheria ya fedha 2013 itakayoongoza kiwango cha ushuru kwa asilimia 1.5 kwa bidhaa zote zinazoagizwa kutoka nchi za nje. Hatua hii imekashifiwa na wafanyi biashara ambao wanasema huenda biashara zao zikakwama kutokana na ongezeko la bei za bidhaa kwa mwananchi wa kawaida. Usisahau pia kwamba asilimia 60 ya bidhaa zinazotumika nchini huagizwa kutoka mataifa ya kigeni.
All goods. He did not go into detail saying which kind of goods. He said all imported goods.
Simon Kanja ni mfanyibiashara wa vipakatalishi humu jijini Nairobi. Biashara hii ameifanya kwa muda wa miaka 3. Hata hivyo, anasema hatua aliyoichukua rais ni pigo kubwa, kwani tayari wanalipa ushuru wa asilimia 16. Anahisi kuwa nyongeza mpya ya ushuru huenda ikasambaratisha biashara yake ambayo hutegemea sana bidhaa kutoka nje.
Ijapokuwa hatujaongeza bei, lakini sasa ile hali ya VAT, kama kitu ulikuwa unanunua, customer alikuwa ananunua 30,000, imepanda sasa inakuwa karibu 36,000.
Bado haijabainika kiwango cha ushuru kitakachotozwa bidhaa nyingine kama vile mchele, maziwa ya unga ya watoto wachanga, mbolea na kadhalika.
Uangalie zile zitakuwa exempt na zile zinaweza toshwa ushuru.
Vitu yenye matajiri na wale watu walio na pesa wananunua, hiyo VAT iwe juu, ndio kila mtu wa Mkenya wa kawaida aweze kununua vitu hizi za kila siku za kutumia.
Japo bidhaa zinazozalishwa humu nchini hazitaathirika kutokana na ushuru huo, huenda wakulima wakapata pigo, kwani mbolea nyingi zinazonunuliwa humu nchini huagizwa kutoka mataifa ya kigeni. Aidha, hatua hii ya kuongeza ushuru ni mojawapo ya harakati za serikali za kusaka fedha za kufadhili ujenzi wa reli ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kupitia reli kutoka bandari ya Mombasa na Lamu na pia kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, tunachukua mapumziko ya muda, lakini usiende mbali, maana nitarejea na taarifa zaidi katika muda usiokuwa mrefu.